Mahakama ya Kanda Maalum ya Dar es Salaam leo imeendesha kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana Freeman Aikaeli Mbowe ambaye anakabiliwa na mashitaka ya kosa la ugaidi, ambapo shauri hilo lilikuwa lifanyike kwa njia ya mtandao baina ya mtuhumiwa aliyepo gerezani Ukonga na hakimu anaendesha kesi hiyo akiwa mahakama ya Kanda Maalum ya Dar es Salaam Kisutu, ambapo shitaka hilo limekwama kutokana na matatizo ya kiufundi ya kimawasiliano. Badala yake shauri hilo litasikilizwa kesho mahakamani hapo kwa njia ya kawaida.
Tulitegemea kwamba washtakiwa wataletwa physically leo, lakini kwa sababu ambazo wenzetu upande wa mashtaka labda na upande wa magereza wanazifahamu zaidi hawakuweza kufika, na badala yake tukawa tumekubaliana au maelekezo ya kimahakama ni kwamba michakato ya kisheria ifanyike kwa njia ya mtandao, kwa maana ya video conferencing. Wametoa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni corona. Well, whether ni nzito au sio nzito ni swala lingine, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba teknolojia imefeli, kwa tumeshindwa kufanikisha mchakato huo kwa sababu kumekuwa na mawasiliano hafifu au finyu kati ya mahakama, yani video conferencing facilities za hapa mahakama ya Kisutu vis-a-vis zile za gereza la Ukonga. Kwa hiyo baada ya kusubiri kujaribu njia zote pande zote mbili, kwa maana kwamba upande wa mashtaka na upande wa utetezi pamoja na mahakama, tumekubana kwamba washtakiwa wote wataletwa mahakamani kesho mnamo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu.
Aidha, katika tukio jingine lililojitokeza mahakamani hapo ni kukamatwa kwa wafuasi wa Chadema waliofika nje ya viwanja vya mahakama ya Kisutu wakipinga kukamatwa kwa mwenyekiti wao wa chama Freeman Aikaeli Mbowe, ambapo baadhi ya wafuasi walichukuliwa na polisi na vikosi vya kutuliza ghasia na kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Kifungu cha 14 cha sheria ya MCA, mahakamani ni eneo la wazi. Kwa hiyo wananchi waje kwa amani kuja kufuatilia haya mashtaka. Hiyo ndio rai yangu mimi.
Mahakamani ni sehemu ya watu wote, kila anayetafuta haki anakuja mahakamani, maana chombo muhimu ni mahakama. Sasa kama mahala mkubwa ni mahakama, tunazuiliwaje kuingia mahakamani? Pia hata hapa nje tulikokaa tunakamatwa. Tunakamatwa kwa kosa gani? Hatutaki kukaa nje ya Tanzania.
Hapana, tumeingia kwenye eneo la mahakama asubuhi na tukaingia ndani tukajitambulisha, wa baadhi ambao tulikuwa tumewahi, tukaingia ndani tukaenda tukakaa sehemu ambayo walituelekeza tukae hapo. Lakini baadaye tukashangaa wenzetu wanaanza kupigwa, wengine wamevunjwa kama hivyo, kama mlivyoona ule dada pale, mama wa watu amekanyagwa na askari. Kwa kusema kweli, kile ni kitendo cha unyanyasaji sana, hasa kwa sisi wanawake.
Freeman Mbowe alikamatwa siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 7 mkoani Mwanza alipokuwa akiendesha kongamano la chama na vuguvugu la katiba mpya, na baadaye jeshi la polisi kutoa taarifa ya kumkamata kiongozi huyo kwa kosa la ugaidi, ambapo jeshi la polisi la Tanzania limefafanua kukamatwa kwake kumetokana na makosa ya nyuma ambayo jeshi hilo limefikisha shauri hilo mahakamani. Mbowe pia alikamatwa na vigogo wengine kadhaa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.